Yes, High School ya kamata namba 1 Apple Music, ikiwa ni bado haijakamilika siku nzima kabisa, mara baada tu ya usiku wa kuamkia leo Harmonize kuachia albamu yake inayofahamika kwa jina la High School iliyoweka rekodi ya aina yake kupitia mtandao wa kijamii wa Apple Music. Mtandao huu huwa unatumika na wasanii wengi katika kusambaza kazi zao. Tangu aachie siku ya kuamkia leo, tayari ni masaa machache yamepita mpaka kuingia kwenye rekodi ya top album za mtandao wa Apple Music Tanzania. Albamu hiyo ina jumla ya ngoma 20, inakamata namba 1 huku ikimwachia nafasi tatu albamu ya Ed Sheeran ambayo inafahamika kwa jina la Echoes, nafasi ya pili ikikamatiwa na Ali Kiba albamu yake inayofahamika kwa jina la Only One King, na nafasi ya 4 ikikamata EP ya Rayvanny New Chui kupitia ukurasa huo ama mtandao wa Apple Music TZ. Harmonize ni mkurugenzi wa lebo ya Konde Gang, kwa sasa anashikilia rekodi ya Apple Music, na hii inadhihirisha kuwa High School imeenda vizuri na inafanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii. Ukiachana na hapo tu, Harmonize watu wengi wameenda kumzungumzia kupitia mitandao ya kijamii maana baada tu ya jana kufanya listening album ambapo alikuwa anaifanya kwa mfumo wa video akiwa huko nje. Na moja ya kitu ambacho alipotambulisha wimbo wake unafahamika kwa jina la Husia wa Tembo, kuna baadhi ambayo ya mistari huwa amezungumzia kupitia wimbo wake huu ukimaanisha kama kumtagi fumbo na kumsema Diamond Platnumz. Kama inavyofahamika, watu wengi wanajua Diamond Platnumz ni msanii ambaye anapenda kutumia jina la Simba kama kiwakilishi ama kujiita Simba, na hivyo hivyo Harmonize alichagua aina yake kujiita Tembo. Basi kwenye baadhi hiyo ya wimbo wake ya Husia wa Tembo amezungumza kwamba watoto wangu, mimi baba yenu nina nguvu sana hata ya kuua simba. Simba ni mkali na makali yake yote akimwona tembo anachimba, ila hanivimbishi kichwa. Hii ni baadhi ya mistari inayopatikana katika moja ya ngoma alizokamilisha albamu mpya msanii Harmonize. Albamu hiyo inafahamika kwa jina la High School. Hii inaitwa Husia wa Tembo. Humu ndani kama zimepigwa kodi za ndani sana, inabidi uchukue time yako kusikiliza ili kuelewa mzee Tembo anazungumzia nini na jukumu ama wajukuu zake wanahitaji kupokea message gani kutoka kwake yeye. Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wanajulikana kwa wasanii wenye mafanikio. Ukiachana na hapo basi, katika upande wa pili kuna baadhi ya mashabiki wameweza kutupia komenti zao kupitia mitandao ya kijamii na kujaribu kuzungumzia ujio wa Harmonize na pamoja na utolewaji wa nyimbo mpya kwa Mbosso pamoja na Zuchu. Inasemekana kwamba watu wa WCB wametengeneza kitu kama kuizima albamu ya Harmonize, ambapo baada tu ya Harmonize ku address kwamba tarehe 5 ndio atachia albamu yake, hapo jana Mbosso mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti kwamba kuna ngoma hivi karibuni inaweza kaachiwa, na hivi leo today tunapozungumza, very morning, asubuhi ni masaa machache yaliyopita, ngoma hiyo imeweza kuachiwa ya Zuchu pamoja na Mbosso. Ngoma hiyo inafahamika kwa jina la Your Love, ambapo humu ndani imeachiwa ni audio. Mpaka hivi sasa watu wameweza kuzungumza. Ni nyimbo kali, mashairi mazuri, lakini wanazengwe wameweza kuangalia katika upande wa pili. Huenda wimbo huu umetolewa kwa ajili ya kuizima albamu ya Harmonize. Lakini mpaka hivi sasa tunapozungumza, moja kati ya rekodi imewafanya watu wengi waweze kushtuka na kujiuliza Harmonize amegundua nini kupitia mziki wake. Ni mara baada tu ya tips ama baadhi ya takwimu kutolewa kwa asubuhi ya leo kwamba wimbo wa Harmonize alioshirikiana na Damian Marley Mood ndio wimbo ambao mpaka hivi sasa umeshika rekodi Today Hits ndani ya Apple Music. Kwa hiyo unapozungumzia Today Hits ndani ya Apple Music, wimbo wa Mood featuring Damian Marley, Harmonize featuring Damian Marley ndio umeshika nambari uno, nambari 1. Na hii ndio tips kupitia FIT, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Na mpaka hivi sasa tunapozungumza, streaming supposed imefika 200K ndani ya Boomplay mpaka hivi sasa, na bado albamu inaendelea kutembea. Kama bado hujaisikiliza, unapaswa kufuatilia kwenye all platform, Boomplay, Spotify, YouTube. Albamu hii ya kwake Harmonize inapatikana. Guess what? What's popping? What's going on? Day is like Sabbath day. Open this one and welcome to the show. I go by the name Boniface Official. Tukutane tena kupata maujanja kama haya. Ciao.